Kuna kitu nataka nikwambie. Kuna namna maybe si tuseme tunamchukulia Mungu simple simple. Unafanya chochote unachoamua kufanya, alafu unarudi mbele za Mungu. Unataka aendelee tu na wewe, unataka kujibu kama unavyotaka. Hicho kitu hakipo. Usijidanganye. Ndio maana neno la Mungu inasema Mungu hadhihakiwi. Kama unajua ya kupasayo kufanya, lakini unafanya vitu ambavyo ni kinyume na yale ya kupasayo kufanya, alafu unataka Mungu aendelee kutembea na wewe kama anavyotembea na wengine. Unajua kuna kitu ambacho nimegundua, kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amenisemesha kwamba ili tuishi maisha matakatifu ni lazima kwanza tutamani kuwa watakatifu kama Mungu wetu alivyo mtakatifu. Unaweza kusema mbona wengine wana matokeo, mbona mwingine akiombea watu wanapona? Kuna kanuni za kuishi maisha matakatifu, kuna kanuni za kutembea na Mungu. Wewe huwezi ukasema ukawa unafanya vitu vya ajabu ajabu, alafu ukawa unataka utembee na Mungu kiwango fulani. Hapana, haiwezekani. Au ukawa unataka vile vitu vya Mungu vikufate, hamna. Vile unavyovifanya vile vitakufata, kwa sababu kila unachokifanya kuna roho unaichochea. Maybe wewe ni wewe unapenda kuongea uongo, au unapenda kuongea umbea, au unapenda kuangalia video za hizi video chafu za ngono. Unadhani hapo ni roho gani zitakufuata? Ni ndoto gani utaota? Ni vitu gani unavivutia? Kila kitu unachokifanya kinavutia roho fulani. Kila kitu unachokifanya kuna roho kinaivuta. Unapotamani sana kufanya uasherati, unapotamani sana kufanya uzinzi, na maana hapo unavuta roho ya uzinifu. Unapotamani sana kuchonganisha wenzio, hapo unavuta roho ya uchonganishi. Kila kitu unachotamani kukifanya au ambacho unakifanya unakichochea. Ndio maana hata pia neno la Mungu inasema chocheeni karama zenu kwa kuwekewa mikono, kwa kuwekewa mikono. Tunachochea karama zetu kwa kumtafuta sana Mungu, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kuwafata wale watu ambao tunajua huyu kuna sehemu fulani atanivusha, ni mtumishi wa Mungu, atanivusha sehemu fulani. Lakini wewe ni vitu gani unavitazama? Ni vitu gani unavitamani? Tamaa yako inazaa roho. Ndio maana mtu unaweza ukawa